Sawa sawa, kitumia kwamba uko salama kabisa mchungaji, uko salama?
Si jambo, nashukuru.
Glory Church, watu wazima kabisa.
Hawajambo pale.
Thank you, asante sana, ushauri wako tunaupenda sana.
Amen. Amen. Asante sana.
Sasa nataka uweze kushauri.
Naam.
Unajua kuna watu ambao hawezi akafanya kitu mpaka angalie mtu mwingine anafanyaje, aanze kukopi, aige.
Mhm.
Yani tumeiga sana. Unapata mpaka kanisani mchungaji ameiga. Unajua hayuko they are not themselves.
Ah. Sio yeye, sio original.
Yeah. Unapata kwamba hata vile anafanya mambo na kwenye biashara, yani watu wameiga. Ni nini hii mambo ya watu kuiga iga iga?
Ah, naweza sema jambo la kwanza ambalo ni chanzo cha watu kuiga ni watu kutojitambua.
Ehe, ehe.
Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kutogrow.
Mm. Mhm.
Jambo la tatu ni kutaka kukomaa kabla hujakua.
Ah,
Na yafaa ujue kitu kimoja dadangu ni kwamba as much as we may be age mates, classmates, schoolmates, village mates, we can never be grace mates.
ndio. Mm. Mhm. Mm. Ni kweli. Kila mtu ako na grace yake.
Kila mtu ako na grace yake.
Na watu hawajui hivyo.
Watu hawajui.
Mm.
Unajua kuna wakati mmoja fulani, mwaka fulani hivi, kulikuwa na mchungaji mmoja hapa Kenya alikuwa anahubiri kwa sauti anasema Biblia inasema.
Mm.
Sasa ulikuwa unatembea kila mahali, kila mhubiri unasikia kila mhubiri ameshika hiyo nini.
Mm. Eh, ehe.
Na unapata wengine hata ufiki hata umalizi dakika 5 sauti imeenda, imefuka, unazimia mahali pale.
Sauti imeenda. Mm.
No, now kitu ambacho watu wajue ni kwamba as long as you keep on imitating, you'll never grow to your full potential.
Yes. Mhm, mhm.
Number two, you'll never become greater than the one you imitate.
Mhm. Ni kweli.
Number three, you limit yourself because some of the people you are imitating, you are bigger than them.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
And mostly what's going to happen, you're going to learn through affliction.
Mhm.
Because kumbuka kuna njia mbili za kujifunza, either by revelation or by affliction.
Ndio. Yes. Affliction. Mm.
And people, when they learn from affliction, they don't forget.
Mhm. I tell you.
Mfano mzuri kidogo hapa, kuna siku moja mimi na kazini yangu
Mm.
kukiwa kule mashambani, alijua kwamba yeye tulikuwa tunaelekea mahali kukata kuni msituni hivi, na hiyo njia ilikuwa na miiba, mitaro hivyo hivyo, na nilikuwa najua kuna miiba na kuna mitaro, lakini sasa badala mimi kutumia macho yangu kuona, nilikuwa nataka tu kila wakati kufanya nini?
Mhm. Mm.
Kuangalia penye amekanyaga ndio nikanyage.
Mhm.
Sasa kijana akaa tunatembea tena pole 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 pole, kijana akafika mahali kuna mtaro.
Mhm. Mhm.
Mahali alifika kuna mtaro, kijana akajifanya ni kama anapita tu pole pole, alafu akafika pale juu akaruka.
Mhm.
Mimi nikija nikajua mahali fulani pale kuna mtaro, lakini mimi nikawa nangojea kuruka mahali ameruka.
Mm. Ehe. Mm.
Nilijipata niko ndani ya maji machafu, nanukia vibaya, nanuka vibaya, ikabidi nirudi nyumbani.
Yes. Mhm. Mm. Mm.
Sasa tangu siku hiyo nikajua kwamba usifate kila mtu, usione tu, usifate kila mtu ambaye unamuona anakimbia.
Mhm. Ndio.
Hujui ni kitu gani kinamfukuza kutoka kule ambapo anakimbia.
Kutu kabisa kabisa.
Naam.
Wonderful. BeYourself. Asante sana mchungaji.
Asante.
Yeah.